Fanya uwanjani kama wachezaji wasingekuwa wanakwenda viwanjani. Habari za wakati mtazamaji, karibu katika michezo na burudani. Naitwa Bernard James. Tunaanza na sekta ya wasanii ambapo msimamo wa serikali, mtazamaji, ni kwamba serikali imeviagiza vyombo vya habari nchini kuanzia Januari mosi mwakani kutotumia muziki wa aina yoyote ile wasanii wa ndani au nje ya Tanzania bila idhini kwa COSOTA. Wakitoa tamko hilo kwa pamoja, waziri wa habari, utamaduni na michezo Nape Nnauye na waziri wa viwanda na biashara Charles Mwijage wamewataka wamiliki wa vyombo vya habari nchini kutii agizo hilo. Taarifa zaidi na McDonald Molel kuhusiana na agizo hili ambalo kimsingi inaonekana kama litakuwa na changamoto kadha wa kadha.
Wakitoa agizo hilo kwa pamoja jijini Dar es Salaam, mawaziri hao wamesema lengo ni kulinda kazi za wasanii sambamba na kuongeza pato la uchumi wa nchi. Wamesema kuanzia sasa chombo kitakachotumia muziki wa aina yoyote ile wa ndani au nchi nyingine bila kibali kutoka Chama cha Haki Miliki Tanzania, yani COSOTA, ambacho kipo kisheria, kitakabiliana na sheria husika. COSOTA ilianzishwa kwa mujibu wa sheria sehemu ya 46 ya haki miliki na haki shirikishi nambari 7 ya mwaka 1999 na kupewa mamlaka kusimamia sheria ya haki miliki. Katika usimamizi wa jukumu walilopewa na serikali, COSOTA watasimamia mambo kama kukuza na kulinda maslahi ya waandishi wa vitabu, waigizaji, wafasiri, wachapishaji na hasa kukusanya na kusambaza mirahaba yoyote na malipo juu ya kazi zao. Waziri wa Viwanda na Biashara Charles Mwijage amesema serikali imejipanga katika kuhakikisha kazi hii inafanyika kwa umakini ili haki za wasanii zipatikane kama ilivyokusudiwa.
Kwa sasa COSOTA imekamilisha utaratibu wa kupata kampuni ya kuweza kusimamia matumizi ya kazi hiyo ili kuweza kuwapatia wasanii stahiki zao. Hivyo imeingia mkataba na Copyright Management East Africa CME ya bwana hapa, ikishirikiana na Observer kwa dhumuni la kushirikiana na kampuni hiyo yenye mitambo ambayo inaweza kufuatilia mapato ya kituo husika na matumizi ya kazi za sanaa zinazotumika kwenye vyombo vya habari, TV na radio.
Naye Waziri wa Habari, Michezo na Utamaduni Nape Nnauye amesisitiza kuisimamia kazi hiyo na kuvitahadharisha vyombo vya habari kutotumia miziki ya wasanii wa nje kwa kigezo cha kukwepa gharama ya mziki wa wasanii wa ndani.
Najua yako mashaka kwa baadhi ya wasanii, wanafikiria kwamba pengine kutakuwa na resistance kutoka kwenye vyombo vinavyotakiwa kulipa. Vyombo hivi viko chini ya wizara yangu na mimi kwenye hili sina mzaha. Baadhi yao wameniambia wenyewe, wanasema waziri, sukuma hili jambo, tuko tayari kulipa. Lakini hata wale ambao hawajasema, ili mradi sheria ipo, kazi ya serikali ni kusimamia jasho lenu lisipotee. Nachoahidi, hakuna atakayegoma kulipa akabaki.
Agizo hilo la serikali linatekelezwa na COSOTA pamoja na kampuni ya kizalendo ya CMEA ambayo imeshaanza kufuatilia kazi za wasanii katika vyombo vya habari hapa nchini. McDonald Molel Mase, Star TV, Dar es Salaam.